Usiku nikasikia ile yani ile bomu ile naangalia, nikawahi redio kuzima, nikajua kuna majambazi wametuvamia au labda kwa jirani huko. Sasa nazima hivi nasikilizia sekunde 5 nyingi, ghafla ndugu yangu yani kile chumba mle ndani kikawa cha moto, yani kinawaka moto, nawaka moto sana, hewa ikakata, ukijaribu kuvuta pumzi ni ya moto inakuchoma, nguvu zikaisha. Naanza kutapatapa kutoka nje, toka nje, kavuta kavuta, katambaa tambaa, ngaika ngaika ngaika.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa mimi na mke wangu, ngaika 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 na kusimulia, manake mafatilizi yaliendelea ni mengi, yani ni mengi. Tukatoka mpaka nje, nguvu hamna. Na ile pale tukio ile pale nilikubali tena mara ya pili, nilikubali kufa siku ile. Nilikubali kufa baada ya kuona vile, nikaona hapa hamna namna. Nikakumbuka maombi yangu yale yale, nikasema Mungu, acha tu roho yangu niweke kwako. Nikasema ngoja kwanza nimwambie kwanza mtoto, yani roho yangu kama niingize kwa mtu ili, yani injili, mimi nawaza injili tu kwamba huyu atakapo nimwambie mtoto mmoja ili akiwa atakapokuwa mkubwa ajue babako alikufa na injili, amhubiri Yesu zaidi, ampende Yesu zaidi. Nilimaliza kumwombea nikasema Yesu, naiweka roho yangu mikononi mwako. Kabla sijamaliza kuomba, sauti ile ile kanijia, kaniambia kazi bado, amna kufa. Akasema sasa sikiliza, kachukue maji jimwagie, ndio dawa. Naambiwa hivi saa 9 usiku, chukua maji jimwagie. Sina nguvu kabisa, kumbuka hapo. Naendaje ndani? Mungu akanitia nguvu. Hapo kuinuka wezi hapo naburuzika hivi. Kaenda mpaka ndani, kaangusha dumu, bahati nzuri maji kwa kwenye dumu limefungwa. Kaangusha dumu, nikaburuza mpaka nje. Wa kwanza kumfungulia mtoto wangu. Nikafungulia dumu lile. Maji alivyomgusa analia, nikasema kishapona huyu. Nikapiga teke kwa mke wangu kwanza. Maji yalivyomgusa kuna anapiga kelele kama tayari yuko. Kwa hiyo nikajigeuzia mwenyewe. Maji yaliyomwagika kapona. Baada ya kupona, bahati nzuri ndugu mtangazaji, kwa neema za Mungu, baada ya miaka kadhaa kupita, nikaanza kuwapitia wale mashehe moja moja na wale Waislamu, na kwa neema za Mungu wengi pia wanaokoka. Wengi wanaokoka kwa maana ile nguvu sasa kunifuatilia shapoa, shakufa. Kwa wengi wakawa wanaokoka. Ninamshukuru Mungu hasa kabisa kwenye uponyaji, kwa sababu kule nako kuna vitu vingi ambavyo wamepigwa na kuonewa na shetani, lakini Yesu yule ambaye niliyemuona aliyenisaidia, kwa hiyo akawa anafungua watu, anaponya watu, na watu wanafunguliwa, na watu wanaponywa. Zaidi ya yote watu wanaokolewa, wanaacha imani zisizo sahihi na kumwamini Yesu. Na wengi ni watumishi wanaendelea kumtumikia Mungu na wanafanya kazi za utumishi mwingi. Kwa hiyo baada ya kuendelea na kazi zangu, okay, ndo nikatokea Ifakara kwenye huu mji ambao sasa hivi tupo, wilaya hii ya Kilombero. Kwa hiyo hapa sasa rasmi kabisa wito 2010, yani kuingia kwenye uchungaji rasmi kabisa 2016. Yes, ndo nilipoanza huduma mahali hapa. Tulikuwa mimi na mke wangu tu, wawili tu, tukapata hapo Mungu akatusaidia tukapanunua, tukajenga banda, tukaanza utumishi. Namshukuru Mungu, Mungu anafanya sana. Mungu anatenda sana. Moja moja watu wakaanza kunyelewa, wakaanza watu kuokoka. Na Mungu akawa anafanya matendo makubwa sana na watu wengi sana. Hapa mtumishi, ni mahali ambapo ni pa makimbilio ya watu wa maeneo ya huku. Vichaa wengi sana wamefika hapa, wamepona. Mungu yule Yesu aliyenitokea ameponya vichaa wengi tu hapa. Lakini viwete pia. Mama mmoja hivi kaja hapa, kiwete yule wa kusota kabisa yule.
Lakini alipomwamini Yesu na kuomba naye akasimama, ni mzima sasa hivi anamtumikia Mungu. Ni wengi pia, lakini kuna moja, kuna mwingine alikuwa hana yaani figo zake zote mbili zimefeli, zimekufa zote, na alikuwa anabadilishiwa damu kwa wiki, nadhani sijui kwa wiki au sijui kwa siku, ilikuwa kama milioni 2 hivi. Lakini aliposikia hapa sinaita saa ya urejesho, aliposikia hapa akaja, na alipomkubali Yesu kuokoka, tukamwombea, Mungu akamsaidia, akamponya kabisa. Nikasema usitoe, kwa sababu aliwekea kile kitu nasemaga antena ile ya kubadilishia ile. Nikasema nenda kule kule kwa hospitali waliokuweka wakupime tena figo kuonekana vipi. Kwa hospitali ya kwanza nzima, hospitali ya pili nzima, ya tatu nzima. Nikasema nenda wakutoe. Kwa hiyo akaenda akamchomoa ile nzima kabisa, maana sasa hivi anamtumikia Mungu. Kwa hiyo ni watu Mungu amewasaidia wengi na amewaponya wengi. Wachawi hawa ndio kabisa ndio nadili nao sana pia, na hata leo kwenye ibada nilikuwa nao, kwa maana ya kwamba wanakuja kwa sababu nafahamu wanafanyaje, maagano yao ni yapi. Kwa hiyo nakutana nao wanaokoka, japo kuna wengine pia wanakuja kunijaribu. Kwa mfano kuna mama mmoja hivi alikuja kwenye ibada hapa, alikuja kama kapalaizi miguu kuanzia kwenye magoti hapa akufanye kazi, ana wheelchair, kumbe ni mchawi. Wakati mimi nafundisha ananiloga, Mungu akaniambia huyu ni mchawi. Nikamwambia acha kazi yako hii, akaendelea. Sasa sijajua kama Mungu kafanyaje, ghafla tukanamwona yule mtu ana kapata ugonjwa wa kuharisha. Na alisha kabisa. Sasa siku ni kuharisha, maana ni maji anachuruzika anachuruzika anachuruzika. Kwa hiyo wakabeba kumpeleka chooni. Baadaye kuja kuomba naye pale na kuongea naye, kumbe yule ni mkuu wa kilinge, yani wako watatu, ni wakuu wa vilinge, ni mkuu wa kilinge kimoja, ila wanaosimamia manake ni watatu. Sasa wale waliagiana kula nyama ya watoto wao. Kwa hiyo kama ni wiki hii tunakula nyama mtoto wangu, wiki hii huyu, wiki hii. Kwa hiyo wameshakula nyama mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Sasa mtoto wake aliyempanga kumtoa ambaye ndio anayempenda kaokoka. Kwa hiyo ikashindikana kutolewa kafara. Sasa na kule anadaiwa kwamba ushakula nyama watoto wetu, kwa hiyo pia lazima tutoe. Kwa hiyo baada ya kuonekana kushindikana, ndo akampiga pini ya miguu, wakamfunga nati. Ndugu zake hawajui kwamba ni mchawi, wamekuja kujua baada ya kufika hapa kwamba kumbe ndio mchawi. Kwa hiyo basi nikaongea naye aache uchawi, tukamwambia akasimama, lakini kimsingi yule hakurudi hapa, yani kwa maana aliona kama tumemweka wazi hivi sijui, lakini aliondoka moja kwa moja. Nasikia alielekea Mwanza huko, sikumuona tena. Kwa hiyo wanakuja wengi hapa, lakini Mungu anaweka wazi, anaweka wazi, anaweka. Ni wengi, yani wengi, ni wengi kila ibada.
Okay.
Ndiyo mtumishi.
Nikurudishe nyuma kidogo na nione kama utaweza kusaidia hiyo elimu ambayo umeizungumza. Bado nakumbuka umesema ziko ibada tano. Umeizungumzia moja. Nilitamani uzizungumzie hizo zote ambazo zimebaki na athari zake, kwa sababu pia umezungumzia kwa maana kwamba usiamini sana mtu anayekuwa mchawi anapookoka asipovunja maagano. Hii ni elimu nyingine, kwa sababu wengi hawajui kweli mtu anapookoka unamwongoza sala ya toba basi, kumbe kuna maagano ambayo yanakuwa yamefanywa kama jinsi ambavyo umesema kwamba ziko stage sijui tatu ukazitaja za maagano. Kwa hiyo ukitoa ufafanuzi hiyo inakuwa ni nzuri zaidi mtu aweze kuelewa anayetufuatilia. Karibu.
Ni kweli mtu wa Mungu kwenye yale mambo ambayo mtu anapoingia, ni kweli kuna maagano na hiyo mtumishi wengi hawafahamu. Yes, na nimekuja kanisani, nimekuja kuona watu wana hata sasa hivi napita kwenye semina huko tunajifunza na kwenye mikutano unamkuta mtu yupo kanisani anawaloga pale, ni mchawi kabisa. Ni mchawi na wanamwamini kama ni kaokoka, lakini kumbe anawaloga. Na ziko nyingi nimepita na nimesaidiana na baadhi ya wachungaji kusaidiana kwenye masuala ya kuharibu hiyo. Kwa maana hiyo kule mtu wa Mungu kuna maagano.
Tuanze na ibada.
Yes, ibada, yes. Kwenye ibada, yes, unapo kwenye level ya kichawi sasa. Ehe, unapo le, lakini ni wachawi wote ni wafuga, na hapa nikupe elimu kidogo pia. Nisaidie jamii pia. Kwenye ibada, manake hapo kuna ibada, Lakini pia kuna zile kafara zao wanazozitoa au sadaka zao wanazozitoa, na kuna level sasa kwamba kuna wale waganga na kuna wale wafuga majini, lakini pia kuna kufunga kwao. Yes, kuna wachawi, kuna wale wamiliki wa majini na majini yenyewe pia yana siku zao za kufunga. Kwa maana kwa maana hiyo wanaiweka lengo kutengeneza himaya, miliki yao ya kutengeneza kiasi kwamba wapate nguvu za kufanya kazi. Tukianza na ibada, kwa sababu ni muda mrefu na nilivyookoka niliomba Mungu anifute hivi mpaka tunavyoongea hivi, Mungu amenisaidia sana, kwa maana ya sikuwa naongea Kiswahili kama hiki, ilikuwa ni Korani tu. Sasa niliomba Mungu anifutie kwa sababu yani afute ile elimu yote aniondolee ili abaki Yesu, kwa sababu wenzangu wengi wamerudi nyuma. Kwa mfano, wewe fikiria mtumishi, unauza jini moja milioni 70, alafu nimeokoka, nimefukuzwa na kila kitu na nalala majalalani. Sasa kama Mungu hajakusaidia vizuri, una uwezo wa kukumbuka Misri na kurudia. Kwa sababu kule kuna heshima, nyumba, magari na msafara kama kiongozi tu wa serikali. Sasa Mungu asipokusaidia vizuri, unarudi kule nyuma. Sasa mi Mungu nilijiweka kwenye mazingira ambayo Mungu nisaidie, ndiye kuona pale kwenye kuokoka pale nikuone tena. Kwa maana hiyo niliomba ile imani yangu ile yote iondoke na kila na kumbukumbu zake zote zifutike. Lakini sio hivi tu, nijifunze vitu vingine. Mimi mtumishi hadi salamu, mimi sijawahi kusalimia mambo poa, sijawahi. Nilipookoka sasa kurudi huku mtaani nikaanza kujifunza nasalimianaje. Nikasikia habari za asubuhi, habari za mchana. Kwa hiyo ikawa ndio wimbo. Kwa hiyo nikitembea mchana hii, nikitembea barabarani, habari za asubuhi, habari za mchana. Yaani iingie kwenye akili, itoke. Lakini ile kuokoka lengo, kwa sababu nilipata msukumo na ni kama nikateswa, nafuatiliwa, sina pa kukaa, sina pa kula, nafuatiliwa na jamaa. Kwa maana hiyo sasa nikasema hapo nikikaa nitarudi kule. Kwa nikitembea sasa nimeokoka, yani najisema wewe nimeokoka, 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 nitengeneze picha nyingine. Lakini kimsingi tu kule elewa hivyo tu kwamba ndio nasema siwezi kuzikumbuka sana, lakini kuna ibada tano. Kuna ile inaanza saa 11 mpaka saa 1. Labda nianze kuielezea hiyo. Hiyo ibada hiyo yenyewe ina kazi kubwa kabisa kuandaa wale utakao waloga usiku kuanzia saa 6. Na kwenye yale ibada ni kueleza matukio machache yanayofanyika katika ibada. Wanachokifanya pale kwamba kila mchawi lazima ataje watu wake 20 atakao waloga usiku kwa majina. Alafu anakuwa na ungo. Anakuwa na ungo. Ule ungo ule kufanywa madawa lakini ya kichawi, zile nafsi za wale watu 20 zinakuja pale kwenye ule ungo kichawi, lakini zinakuja pale. Kwa hiyo yeye atakachokifanya pale, yule pale anachokifanya, anafanya vitu vitatu, japo sio vizuri sana nivitaje. Cha kwanza anatemea mate. No, kama kutemea mate nadhani, lakini si ndo kipi kinaanza? Yaani kuna kutemea mate, anatemea mate kwa maana kuwachafulia siku, kuwaharibia, yaani kuwa kama takataka machoni pa watu. Alafu jambo jingine wanalolifanya pale ndo tuleke la pili, wanakanyaga zile sura, manake wanakanyaga kwa miguu. Yaani kama kuonyesha kwamba nyie yani muwe chini, yani kimafanikio manake muwe chini, yani muwe takataka, muwe nini. La tatu ambalo sio zuri sana wanawajambia kuonyesha kwamba hewa chafu, yani wawe kituko machoni pa watu. Kwa hiyo wanawaharibia vile na wanafanya kafara na wanatoa ibada kabisa ya watoto wachanga nani, yani kama kafara ya kushinikiza kile ambacho wanachokifanya kile. Wakimaliza hapo sasa wanakwenda kwenye hatua ya pili.